Kwa kweli mvua inaponyesha kwanza maji yanatiririka machafu ya dagaa pale. La kwanza hilo. La pili, dampo linapoanza kumdandia kutolewa pale uchafu, tunapata shida, tunaathirika. Yaani harufu kali sana inatupata.
Lile dampo linakusanya takataka nyingi sana, lakini cha ajabu halizolewi kwa wakati. Najikuta paka hatua maji yanatiririka machafu kutoka kwenye dampo yanapita paka huku chini, naleta ile harufu mbaya.
Wanaosema wadau kwamba sio safi sana maeneo ya dampo, lakini ni hali tu inayojitokeza. Labda mimi ningeiomba tu serikali kupitia kwenye hali hii ijikite tu mara kwa mara kuja kutoa zile taka ili zisikae kwa muda mrefu. Lakini pia kuna maji yale yanayotoka pale, yale maji mchuzi mchuzi yale. Tumejipanga sisi viongozi wa kata na uongozi wa soko kupitia kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wajasiriamali. Bila shaka tuna mpango wa kutengeneza mtaro wa maji taka, kuyatoa yale maji taka kuyapeleka mpaka dampo kubwa lile la kule chini. Kwa hiyo tayari tumeshamwaga mawe pale, tuko kwenye process ya kutengeneza mtaro wa maji taka yale. Kuanzia mwezi huu hilo zoezi la kutengeneza ule mtaro itakuwa liko tayari, tutakuwa tunatengeneza. Maana tulikuwa tunasubiria mainjinia wa TARURA, lakini tayari tumeshazungumza nao, ina maana tuko tayari kwa siku yoyote ile tunaweza tukaanza kuelimisha tu juu ya usafi. Ina maana zoezi langu juu kubwa ni usafi. Ina maana nikizungumzia kama leo, ina maana ni kila siku ambayo tangia zoezi la kipindupindu tumelisikia. Tunaamka ile asubuhi sisi kama viongozi tunapita kwa wadau ili yale mazingira yawe salama. Hata leo tulikuwa tunazibua mifereji, ukipitia yale mazingira ya kutoka dampo hapo, ukienda ile main road ya juu pale utakuta kuna maji yalikuwa yanapita humu ndani ya soko, lakini tumeyatengenezea njia yake ya kupita ili kuja mpaka kufika kwenye dampo pale.
Niko hapa pamoja na wanafunzi wenzangu katika soko hili la Buhongwa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya ugonjwa wa mlipuko ambao tuko nao katika mkoa wa Mwanza, ugonjwa wa kipindupindu. Leo ni siku yetu ya tatu na litaenda mpaka Jumanne, ni kama zinachukua siku 5, wiki moja approximately. Kwa hiyo tutapita kote. Jana tumepita Igogo na leo tumekuja kupita huku Buhongwa na kesho tutaenda sehemu nyingine ili tuwafikie watu wote wa Mwanza. Mapokeo ya wananchi ni mazuri na wanajifunza, wanauliza maswali, tunaona kabisa wanataka kujua nini kinatokea, nini kinasababisha, tunafanyaje kuepukana na ugonjwa huu wa mlipuko ambao unasambazwa na nzi na unapatikana katika kinyesi. Kwanza kabisa, katika maeneo ya sokoni watu wanauza vyakula, wanauza matunda, hivyo vyote inabidi vifunikwe kwa ajili ya kuepusha nzi ambao wataweza kutoa katika matunda na vyakula vyetu na kuacha kinyesi katika vyakula hivyo. Hicho ni kitu cha kwanza, vyakula vifunikwe. Kitu cha pili, kunawa mikono. Kunawa mikono kabla ya kula chochote. Umenunua ndizi, umenunua parachichi, nawa mikono yako ndio ule hicho chakula.